Kwa nini umemfunga wewe? Fire all over your body. Hii ni madhabahu gani? Fire all over your body in the name of Jesus. Mmemfungia nini? Kwa nini mmemfunga? Mmemfunga kwa nini? Hamtaki afanikiwe kwa nini? Hamtaki afanikiwe kwa nini? Nyinyi hamtaki afanikiwe kwa nini? Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, fire all over your body. What have you done to her? Mmemfanyia nini? Fire, fire, fire all over your body. Holy Ghost fire. You wicked altar. Break loose in the name of Jesus. Mumefunga nini yake? Nyinyi mmemfungia nini? Kwa nini hamtaki afanikiwe? Kwa nini hamtaki afanikiwe? We, speak out. Hamtaki afanikiwe kwa nini? Mnaishi wapi kwa mwili wake hapa? Nionyesheni. Fire all over your body. Nionyesheni mnaishi wapi? Mnaishi wapi?
Kwa kizazi. Kwa kizazi.
Mnaishi kwa kizazi? Umekaa hapo muda gani? Hapo kwa kizazi mmekaa muda gani?
Muda mrefu. Muda mrefu.
Muda mrefu? Mmekaa hapo mkifanya nini? Mnaishi hapo mkifanya nini kwa kizazi? Kwa nini mnaishi hapo?
Hatutaki azae. Hatutaki azae.
Unasema nini?
Hatutaki azae.
Hamtaki azae? Mmemfunga asizae? Oh, mlianza kuishi hapo mwaka gani?
Tuko na miaka 10 sasa. Tuko na miaka 10.
Akiwa na miaka 10. Mliishi hapo ili asishike mimba? Hajawahi zaa?
Hajawahi.
Mmekataa na watoto? Okay. Na ndoa yake mliweka wapi?
Tumesambaratisha. Tumesambaratisha.
Mmesambaratisha ndoa? Mlifanya nini ndio mkasambaratisha ndoa yake? Mlifanyaje? Nieleze haraka. Mlifanya ndoa yake nini? Mlisambaratishaje? Hamtaki akae na bwanake?
Hatutaki. Hatutaki.
Ongea kwa sauti we nyinyi.
Hatutaki.
Hamtaki? Alafu mkafanyaje ndio asikae na bwana yake? Mlifanya nini? Mlifanya nini? Mlienda kwa wachawi na kwa waganga ama nyinyi wenyewe ni waganga?
Sisi wenyewe ni wachawi. Ni wachawi. Sisi wenyewe ni wachawi.
Nyinyi ni wachawi? Nyinyi wachawi wa wapi?
Ni wachawi wa kutoka Chonyi.
Nyinyi ni wachawi wa Chonyi? Nyinyi wenyewe mnaroga? Oh, hamwendi kutafuta, nyinyi wenyewe ndio hao wachawi. Sasa mlichinja kitu ama mlifanyaje ndio mkamaliza ndoa yake na mkamfunga kizazi? Mlifanyaje? Nyinyi wachawi wa Chonyi, niambieni vile mlifanya ndio mkamfunga huyu kizazi, mkaishi kwa tumbo lake. Mlifanyaje?
Tulichukua kila kitu chake. Tulichukua kila kitu chake cha siri.
Mlichukua kila kitu chake? Mkapeleka wapi?
Tukapeleka mizimuni. Tukapeleka mizimuni.
Mkampeleka mzimuni? Mlichukua aje?
Tulikuja kwa kichawi chawi.
Mlikuja saa ngapi?
Usiku wa manane.
Usiku wa manane? Mbona mkalenga huyu? Mbona mkalenga huyu? Huyu ndio mlichagua kwa wote? Kwa nini?
Kwa maana nyota yake inang'ara. Nyota yake inang'ara.
Nyota kwake inang'ara? Mkienda kuroga mpaka mtafute wenye wana nyota za kung'aa. Huyu anang'ara kwao kabisa.
Anang'ara kabisa huyu.
Huyu mnamuona? Mnamuona vile anang'ara? Okay. Anang'ara mpaka inawakasirisha. Okay. All right. Sasa pesa zake mmefanyaje? Mmefanyaje pesa zake?
Pesa zake tumezifunga. Tumefunga mapato yake.
Mmefunga mapato yake? Mmefungaje mapato yake?
Tulimwomba shilingi 50.
Mlimwomba shilingi 50? Mkapeleka wapi?
Tukapeleka huko mizimuni.
Aliyemuomba shilingi 50 kwa jina ni nani?
Ni Karisa. Karisa.
Karisa. Karisa. Oh, na anayeongea hapa anaitwa nani?
Karisa na Karisa huyu.
Karisa, wewe ndio naongea na wewe hapa?
Wewe ndio mchawi wake. Wewe ndio umemfunga asizae. Na ndoa yake ulifanyaje ndio ukafunga? Ulifanyaje ndoa yake Karisa? Eh? Ndoa yake ulifanyaje wewe? Nieleze vile ulifanya ndoa yake, nataka kujua.
Nilimtuma kwa dadake.
Ulimtuma wapi?
Nilimtuma akae kwa dadake.
Ulimtuma akae kwa dadake? Alafu ukafanyaje huko akikaa kwa dada yake? Eh? Alafu ukamfanyaje huko?
Nilipomtuma kwa dadake.
Eh? Ikakwaje? Eh?
Usiku wa manane.
Eh.
Alipokuwa amelala.
Eh.
Nikamtokea.
Eh. Ukafanya nini na yeye? Ukamtokea ukamfanyaje?
Nikalala na yeye.
Ukalala na yeye? Karisa, wewe ni nani wake? Unalala na yeye?
Mimi ni shemeji yake.
Wewe ni shemeji yake? Ndugu yake nani?
Ndugu yake bwanake.
Wewe ni ndugu yake bwanake? Wewe ndio umemfunga asizae? Oh. Na ulivolala na yeye ndoa yake na ndugu yako ikakwaje?
Ikasambaratika.
Uliharibu? Ukatoa shemeji yako kwa ndugu yako? Eh? Sasa sahii hawako pamoja?
Wako pamoja.
Walikosana?
Tulikosana.
Walikosana? Nani alikosanisha Karisa? Nani alifanya wakakosana Karisa?
Karisa.
Ni wewe? Ni wewe Karisa? Unagonganisha ndugu yako na bibi yake wanaachana. Oh. Wewe ndio umesema wewe ndio mchawi wa Chonyi. Sasa ulichinja kitu ama ulifanyaje?
Nilichinja kuku.
Ulichinja kuku? Kuku ngapi? Ulichinja kuku ngapi?
Nilichinja kuku mbili.
Kuku mbili? Ili kutoa huyu kwa bwana yake? Na kwa tumbo ulifanyaje? Kizazi.
Kizazi.
Kizazi ulifanyaje?
Nilimshuia nyoka.
Eh?
Kuna nyoka hapo ndani.
Kuna nyoka hapo kwa tumbo? Uliweka? Hiyo nyoka inafanya inatembea hapo?
Inatembea.
Ikifanya nini? Eh?
Inatembea.
Sasa Karisa, wewe hauna akili. Unafanyaje uchawi mpaka unatoa bibi ya ndugu yako nyumbani? Si ni shemeji yako huyu ameleta maendeleo kwenu? Eh? Nini ilikuudhi na huyo? Ndio ilifanya ukamtoe kwa bwana yake?
Huyu mwanamke ana ndoa, ana nyota inang'ara sana.
Eh?
Angebadilisha hiyo boma.
Angebadilisha hiyo boma? Ana nyota ya kung'ara.
Kabisa.
Hutaki abadilishe hiyo boma?
Sitaki.
Eh?
Sitaki.
Mimi nafikiria unapenda watu wakibarikiwa hapo. Kwa hiyo boma. Eh? Upendi kabisa?
Sipendi kabisa.
Wakibarikiwa kuna nini?
Kabisa kabisa sipendi.
Eh?
Sitaki kabisa.
Hutaki nini? Nini hiyo?
Sitaki.
Hutaki nini?
Sitaki hiyo boma iendelee kabisa.
Hutaki?
Sitaki.
Hutaki kuona maendeleo hapo?
Sitaki.
Inakuuma? Asiyetaka kwenu kufanikiwa na kuendelea. Holy Ghost! Holy Ghost!
Fire!
Holy Ghost!
Fire!
Nani asiyetaka kwenu kuendelea? Simama juu ulize. Ni nani asiyetaka kwetu kuendelea?
Ni nani asiyetaka kwetu kuendelea?
Uliza kwa sauti wewe.
Ni nani asiyetaka kwetu kuendelea?
Kaeni chini. Hutaki maendeleo hapo?
Sitaki.
Eh?
Sitaki.
Paka unagombana unasikia uchungu. Hutaki wafanikiwe kabisa.
Sitaki.
Haya, ndugu zake wengine umewafanyaje? Kwa hiyo boma nini ingine umefanya hapo?
Nimewafunga wote.
Umewafunga wote?
Wasiendelee.
Sasa Karisa, huyu shemeji yako ulimtoa kwa ndoa ya ndugu yako akatoroka bila kuzaa hapo. Eh? Walitafuta mtoto ikashindikana. Nani amefunga watoto? Ni wewe hapo?
Ni mimi.
Eh?
Ni mimi.
Haya, ulifanya nini ndio ukafunga watoto kwa tumbo la huyu mama?
Nilimlisha vyakula.
Eh?
Nilimpa chakula.
Ulimpa chakula? Wapi? Usingizini? Chakula gani ulimpatia ndio ikazuia watoto? Ulimpa chakula aina gani?
Nilimpa nyama.
Eh?
Nilimpa nyama.
Hiyo nyama ilikuwa imepikwa wapi na ni nyama ya nini? Eh?
Ilikuwa imepikwa huko.
Hiyo nyama ilipikwa wapi?
Huko huko kwa chama yetu.
Huko wapi?
Kwa chama yetu.
Ilipikwa kwa chama yenu? Hiyo ni nyama ya nini hiyo?
Ya mtu.
Mlilisha huyu nyama ya watu? Nyama ya mtu mlipataje? Mlipataje nyama ya mtu Karisa? Eh? Huko kwa chama yenu mnapataje nyama ya mtu ndio muende kulisha wengine? Hiyo nyama ilitoka wapi?
Kule.
Eh?
Huwa mtu Siku ya kuzikwa. Tunaenda pale kaburini. Tunaongea maneno yetu. Yule mtu anatoka.
Anatoka wapi?
Anatoka kaburini.
Alafu?
Alafu tunambeba. Tunaenda naye. Mpaka kule kwetu.
Mpaka kwenu? Alafu?
Alafu tunaenda tunampika.
Mnampika? Sasa huyu dada mlimletea nyama ya mtu. Mliua mtu mkazika, mkaenda kutoka kaburini, mkaenda kupika. Sasa ndio mkamlisha kwa tumbo ikazuia watoto wake. Aliyekulisha nyama ya maiti, Holy Ghost.
Fire!
Ati tumbo. Ambia jirani, wewe pumbavu, ulilishwa maiti wewe.
Wewe pumbavu wewe, ulilishwa maiti
wewe.
Unalala, unangorota, unakuja unalishwa maiti. Na tena hawa wajinga, shetani anakukujia, ashakugandamiza kila kitu, hakuna chenye unafanya ikafaulu. Hata hiyo usiku unalishwa nyama ya mtu, siku mbili haujakula vizuri. Ukiona nyama kwa meza unasahau kwamba ni ndoto. Unaikula hata bila kunawa. Ukishaamka, amke tu amekula nyama, sema. Wangapi wanafanya hivyo? Hamfanyagi hivyo? Ambia jirani unakulaga maiti.
Kulaga maiti.
Unakulaga maiti ya Karisa.
Kulaga maiti ya Karisa.
Ambia jirani kwa sauti, unakulaga maiti ya Karisa.
Unakulaga maiti ya Karisa.
Karisa wewe unalisha watu nyama ya maiti. Sasa kwa tumbo la huyu mama kuna hiyo nyama ilizuia watoto wasizae. Oh, na hiyo nyama mlikuwa mnaongea nini kabla hujamlisha huyu? Hebu sema maneno yenye uliongelesha ile nyama yenye imezuia watoto. Uliongeaje kwa hiyo nyama? Ongea Karisa. We Karisa. We Karisa wewe. We Karisa wewe. Hiyo nyama ulisemaje? Ndio ukamlisha huyu akakosa watoto. Hebu semeni vile mliongea huko kwa chama. Ulisema nini? Uliongea nini huko? Akikula nyama akweje?
Nilisema hii nyama iwe maagano kwa tumbo. Asiwahi kuzaa.
Maagano kwa tumbo. Asiwahi kuzaa.
Asiwahi kuzaa.
Simama niongee kinyume cha maagano ya tumbo yako. Simama juu kila mtu. Sema kila maagano niliyofanyiwa kwa tumbo.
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 Ili nisiwahi kuzaa.
Ili nisiwahi kuzaa.
Holy Ghost.
Fire!
Maagano ya Karisa, Holy Ghost.
Fire!
Maagano tokana na nyama ya maiti, Holy Ghost.
Fire!
Hebu shika jirani tumbo. Ambie unakaa ni kama unafanyiwa maagano.
Unakaa ni kama umefanyiwa maagano.
Ni kama umefanyiwa maagano.
Shika hiyo tumbo, mwambie kuna nyoka hapa ndani.
Kuna nyoka hapa
Kuna nyoka.
Mwambie bila kutabasamu, mwambie acha sicheki na wewe, mwambie sicheki na wewe.
Sicheki na wewe
bwana.
Mimi unanichekelea, mimi nicheke na wenye nyoka. Mwambie mimi nicheke na mwenye nyoka kwa tumbo.
Mimi nicheke na wenye nyoka kwa tumbo.
Alafu anafikiria ni matani. Mwambie hiyo tumbo iko na nyoka wewe.
Hiyo tumbo
iko na nyoka wewe.
Kitanda ya Karisa.
Kitanda ya Karisa hii.
Hao watu wamefanya Karisa anakuja analala miguu yake iko juu. Wakati Karisa ananyoosha miguu huko akipinduka. Ai, ojei tumbo. Ai. Mwambie ni Karisa anapinduka.
Ni Karisa anapinduka.
Anapinduka alale vizuri.
Anapinduka alale vizuri.
Karisa akichoka upande huu anapinduka alale upande mwingine.
Mwingine.
Tumbo ya nani inaumia?
Ya Karisa.
Ukikaa kando na mtu nyoka iko kwa tumbo, badilisha kiti, utaambukizwa hapo. Sema mambo ya Karisa hii.
Mambo ya Karisa
hii.
We tumbo yako iko sawa? Na wewe? Hebu uliza jirani, hiyo tumbo iko sawa?
Hiyo tumbo iko sawa?
Ama Karisa ako na nyoka yake hapo ndani?
Ama Karisa ako na nyoka yake hapo ndani.
Muulize kama iko sawa, ni nini hiyo inatembeaga kwa hiyo tumbo?
Kama iko sawa, nini hiyo inatembeaga kwa hiyo
tumbo?
Mwambie hiyo kitu ndio inashikaga pesa zako.
Hiyo kitu ndio inashikaga pesa
zako.
Hiyo kitu ndio mzee akiona anakutukana.
Hiyo kitu ndio mzee akiona anakutukana.
Hiyo kitu ndio boss akiona anakufuta.
Hiyo kitu ndio boss akiona anakufuta.
Hiyo kitu ndio customers wakienda wakiona wanakutoroka.
Hiyo kitu ndio customers wakiona akienda anakutoroka.
Hiyo kitu hiyo kitu hiyo.
Hiyo kitu hiyo hiyo.
Hiyo kitu iko kwa tumbo hiyo.
Hiyo kitu iko kwa tumbo hiyo.
Ambia jirani Mambo ya Karisa achia Karisa, wewe enda fanya mambo ya Mungu.
Mambo ya Karisa achia Karisa, wewe nenda kufanya mambo ya Mungu.
Mwambie nyoka ya Karisa mpe Karisa, wewe enda ubarikiwe.
Nyota ya Karisa
Mpe Karisa, wewe nenda ubarikiwe.
Karisa, sasa unaroga huyu. Umesema sasa hivi vile ulimfunga anahangaika tu. Eh? Unamuonaga ama umuoni? Una mambo yako ya kuona watu ama hauna?
Niko nayo.
Uko na nini? Uko na nini? Uko na nini ya kuona huyu?
Niko na kioo.
Eh?
Niko na kioo.
Uko na kioo?
Eh.
Kioo kiko wapi?
Kiko huko.
Wapi?
Huko huko.
Uko kwako? Iko hapo kwako?
Eh.
Karisa kwako ni wapi? Kwako ni wapi Karisa? Eh? Karisa kwako ni wapi?
Huko huko Chonyi.
Eh?
Huko huko Chonyi.
Uko Chonyi.
Eh.
Sasa ulimwangalia lini mwisho kwa kioo huyu dada? Ulimwangalia lini mwisho?
Hata jana usiku nilikuwa naye.
Jana usiku ulikuwa naye? Kwa kioo? Uliona nini? Hebu niambie vile uliona kwa kioo jana.
Hakulala huyu usiku.
Hakulala usiku?
Eh.
Kwa nini? Kwa nini hakulala? Eh? Karisa, hakulala kwa nini?
Hakulala kabisa. Hakulala, nimemtumia usiku.
Ulimtumia usiku?
Eh, nimempa kuhangaika.
Oh. Ukamtumia aje? Ulimtumia aje huyu? Eh, niambie vile ulifanya.
Nimemrushia moto kwa mwili wake.
Moto. Kamchome.
Akose usingizi kabisa.
Eh.
Moto uchome mwili wake.
Eh. Anayefanya ukose usingizi, Holy Ghost.
Fire!
Ambia jirani pokea usingizi uende ulale.
Pokea usingizi uende ulale.
Karisa, haukuona akikuja hapa? Haukumuona kwa kioo akikuja hapa leo?
Nimemwona.
Ulimuona?
Eh.
Alafu
Nimemwona huyu.
ukafanya nini? Ulimuona akienda wapi?
Nimemwona akija huku.
Wapi?
Huku kwa OJ.
Ulimuona akienda kwa OJ?
Eh.
Kwani OJ ni nani?
OJ ni mtumishi wa Mungu.
Unamjua?
Eh, namjua.
Unamjua wapi?
Namjua.
Unamjuaje? Karisa, OJ unamjuaje?
Namjua lakini yuko moto sana.
Eh. Unamjua lakini yuko moto sana.
Yuko moto sana huyu mtu.
Ilikuwaje ukajua huyo mtu? Huyo mtu ako moto sana?
Eh, sana sana.
Ulimjulia wapi?
Nilimjua.
Wapi?
Nilimjua.
Eh.
Wakati huyu anakuja hapa.
Eh.
Nilimjua.
Ndio ukamjua?
Eh.
Ukamjua aje?
Nilimjua.
Eh.
Kwa sababu huyu
Eh.
nilikuwa sitaki aje hapa.
Eh?
Nilikuwa sitaki akuje huko.
Ulikuwa hutaki akuje hapa?
Eh, nilikuwa sitaki, nilikuwa nimemrushia roho ya wasiwasi asije.
Asije hapa?
Eh.
Ulimuona kwa kioo?
Eh, Nilimuona.
Akija hapa? Ehe. Kioo chako kinakwambia hapa kuko vipi?
Hapa kuko moto.
Eh?
Kuko moto.
Ulikuwa na wasiwasi akikuja hapa nini itafanyika?
Atafunguliwa.
Eh?
Atafunguliwa.
Ulikuwa na wasiwasi kwamba akija hapa atafunguliwa? Okay. Na wenzake wengine umefanyia nini? Eh? Umewafunga hivyo hivyo? Okay. Kando na nyoka ya tumboni ni nini umeweka kwa huyu? Eh? Nini ingine umefanya kwa huyu Karisa? Eh?
Nilifunga nyota yake.
Umefunga nyota yake? Ulifungaje? Hebu nieleze vile ulifanya nyota.
Nilifunga funga nyota yake.
Kivipi? Ulifanyaje nyota ndio ukafunga funga?
Nilichukua michanga ya miguu yake.
Eh?
Nilichukua michanga ya miguu yake.
Eh? Ulichukua michanga ya miguu yake?
Eh.
Ukafanyaje mchanga? Ukafanyaje mchanga?
Huo mchanga.
Eh.
Nilienda kuweka mahali.
Ulienda kufanya nini?
Niliweka mahali.
Alafu? Hiyo mchanga ukiweka mahali ikafanya nini? Ya kuziba nyota ama ulifanyaje hiyo mchanga?
Nilienda kuweka mahali.
Ehe.
Huo mchanga.
Ehe.
Nikaweka mahali.
Ehe.
Nikafinika, finika, finika, finika nyota yake.
Ukafinika nyota yake.
Eh.
Ili baada ya hapo sasa nini inafanyika kwake? Vile ulichafinika nyota yake ni nini inafanyika kwake?
Anahangaika tu.
Anahangaika tu.
Eh.
Aliyefunika nyota yako we mtu wa kuhangaika hangaika, Holy Ghost!
Fire!
Holy Ghost!
Fire!
Hebu uliza jirani, nyota yako ilifunikiwa wapi ndio maana unahangaika hivyo?
Nyota yako ilifunikiwa wapi ndio maana unahangaika hivyo?
Nyota ikifunikwa hata wewe Karisa mwenye mmefunika nyota yake anaweza faulu? Mkifunika nyota ya mtu hawezi faulu ama anaweza faulu?
Hawezi kufaulu.
Eh?
Hawezi.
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 Chochote anachojaribu,
Chochote anachojaribu kinasambaratika.
Chochote ambacho anajaribu kinasambaratika. Ndio maana mnafunika hiyo nyota. Sasa huyu mambo yake yote anasambaratika.
Yamesambaratika kabisa.
Kila kitu.
Kila kitu.
Hakuna chenye anafanya kikafaulu.
Hakuna chenye anafanya kifaulu.
Ehe.
Akipata kazi, ninamrushia magonjwa ya kiuno.
Ehe.
Anaumwa na kiuno sana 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 sana. Mpaka ile kazi anaacha.
Mpaka kazi akaacha. Karisa, kumbe ni wewe. Ukiona tu amepata kazi unamrushia ugonjwa wa kiuno. Nini ingine unamfanyia? Kando na hiyo, hebu nieleze vile unafanyaga hiyo, umenieleza vizuri. Ingine ni gani? Na akipata jamaa baada ya kuachana na ndugu yako?
Akipata jamaa hivyo inakuwa hivyo hivyo.
Inakuwaje?
Inakuwa hivyo pia, wanaachana.
Wanaachana. Kio, ushawahi muona kwa kioo akipata kijana mwingine tena?
Nishawahi.
Halafu?
Halafu bado yuko naye lakini sioni kama ataolewa na huyo kijana.
Oh, ako na kijana mwingine baada ya kuachana na ndugu yako. Lakini wewe ndio ulifanya akaachana na ndugu yako. Shemeji ndiye amepiga vita hapa. Anasema ndugu yangu hawezi kuwa na bibi. Sasa wewe unajaribu kabisa. Madhabahu inakataa, unabeba vitu unaenda. Mlifanyaje ndiye akatoka kwa boma? Karisa, ulimfanya nini ndiye akatoroka hapo? Wewe ongea Karisa. Baada ya wewe kuharibu hii ndoa, alifanyaje? Karisa, alifanyaje baada ya wewe kuroga hii ndoa yake? Mlirusha dawa ama mlifanyaje ndiye akabebe mizigo?
Tulienda kule kwetu watu naenda.
Ati?
Tulienda kule watu naenda.
Alafu?
Tulipoenda kule, tuliporudi, ndio tukaja tukakaa chini. Na mamake pia yuko hapo. Tukaelewana na mamake.
Mama yake mko naye kwa chama? Mko na mamake kijana kwa chama? Mkaelewana nini?
Tukaelewana.
Mkaelewana nini?
Tukaelewana.
Nini?
Tukaelewana. Na yule kijana. Achane na huyu bibi.
Mlikaa chini kimwili?
Tulikaa chini kimwili.
Mkasema sababu ni gani?
Hakuna sababu.
Madawa yenu tu ilikuwa inafanya kazi. Okay. Haya sawa. Sasa toeni nyoka kwa tumbo na mtoke kwa kiuno. Toeni uchawi wenu kwa tumbo na kwa kiuno chake pia mtoe. Akipata kazi mnashika kiuno. Fire, tokeni kwa kiuno. Akikombolewa, chochote ulichowekelewa kwa tumbo na kwa kiuno kiondoke kwa jina la Yesu.
Amen.
We, toka kwa kiuno, toka kwa kiuno. Wacha nisaidie mtoto wa maskini huyu. Mfungwa na wachawi ambao wanakula watu damu. Wanakula watu nyama. Wewe unaniletea hapa shida zako nipambane na madhabahu yenu yenye watu wanakula damu ya wanyama, damu ya wanadamu wewe. Usiniletee tabu zako hapa wewe. Kwenu mnakula watu alafu unaniletea hapo, je, nitolee hii kitu mimi sikujui bwana. Usiniletee shida zenu hapa. Ona hawa wanakula watu. Wanaenda kuzika, wanatoa kaburini, wanakausha, wanapika, wanakula. Sasa wewe uko hapo hata kuomba uombi, kanisa uendi, kutoa utoi usiku. Unalishwa nyama ya mjomba yako na anti yako na ndugu yako mwenye alizikwa. Mnalia hey, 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 baada ya wiki mbili mnaikula. Nyinyi wenyewe mnaletewa mnaikula. Mnawasaidia kukula. Wewe toka kwa kiuno wewe. Na kwa tumbo, hiyo nyoka yako toa kwa tumbo. Toa hiyo nyoka kwa tumbo. Toa hiyo nyoka kwa tumbo. Toa hiyo nyoka kwa tumbo. Pigia Chebet makofi. Bring her, bring her here. Bring her here. Take her up. Take her up, take her up, take her up. Take her up. Toa nyoka kwa tumbo. Nataka hiyo nyoka itoke. Fa, toa hiyo nyoka kwa tumbo.
Nimsaidia asikue aenda azae watoto wake. Mungu ampatie mtoto, si ndio? Toa hiyo nyoka yenye inakula watoto kwa tumbo hapo. Kama haujawahi pata mimba, mwezi huu wa Januari kabla hujaisha, utapokea mimba kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Utapokea mimba kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kama haujawahi zaa, mwezi huu ukielekea Februari, sema mimba.
Mimba.
Amen.
Pokea in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Pokea in the name of Jesus.
Amen.
Amen.
We enda uzae pia.
Pokea.
We toa hiyo nyoka. Toa. Kwa kiuno umetoka. Mregeshe nyota yake. Regesha nyota. Regeshe nyota yake na maisha yake ya ndoa. Na kuanzia leo hiyo kioo napasua. Hicho kioo kipasuke. Hicho kioo kipasuke. Haya, niletee hiyo kioo wewe Karisa. Letee hiyo kioo hapa. Nenda ukakichukue ukilete hapa. Leta kioo. Beba. Hiyo kioo yenye unamwangaliaga nayo. Inua ulete hapa. Umeibeba? Nenda uchukue. Beba ulete juu. Umeileta? Ainua juu, pige chini. Inua juu, pasue chini, pasua chini kwa nguvu. Mlete juu tena, tutoe nyoka. Leteni juu tutoe nyoka. Unafikiriaga deliverance ni kazi rahisi. Haya, toa nyoka kwa tumbo. Hiyo kinachozuia watoto wake. Haya, na hiyo nyama ya maiti toa kwa tumbo. Tolee. Tolee hiyo nyama. Hiyo nyama toka kwa tumbo. Hiyo nyama toka kwa tumbo. In the name of Jesus, natangaza expire. Let that meat expire. Let that meat expire. Aendeni sasa. Mko wangapi hapa kanisa? Mko wangapi hapa?
Mko 10.
Mko 10? Mko 10? Wa pili ni nani? Wa pili ni nani? Wa pili ni nani? Uko na kina nani kanisa? Hao wengine 10 kazi yao ni nini?
Agent. Agent wangu.
Maajenti wako? Shika mikono maajenti wako mwende. Shikaneni mikono nyinyi. Waambie Ojee amekataa leo tunakufa. We waambie. Shikaneni, waite wote, waite maajenti wako. Waite. Waite muingie kuzimu nyinyi wote. Muonge, muingie kuzimu kama team. Haya, washike, waite, waite. Waambie wakuje hapa, utakufa peke yako. Ama unataka kukufa peke yako? Unakufa na maagent ama peke yako?
Wote.
Haya, waite. Waite waambie Ojee anatusummon hapa. Waambie na waita hapa. Wamekuja wangapi?
Wote, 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 wote.
Eh?
Wote.
Eh?
Wote.
Wote?
Wote.
Ashikaneni mikono. Ingieni kuzimu na msiwahi rudi. 1, 2, 3, come out! Out! Come out! Out! Have mercy on her, Jesus. Have mercy on her in Jesus' name.
Amen.
Have mercy on her in Jesus' name.
Amen.
Have mercy on her in Jesus' name.
Amen.
You are free.
Uko huru.
You are free, stand up.
Uko huru, simama.
Hawe ni wao ni encounter deliverance wanakuwaga na bahati. Huyu hizo shida zimeisha zote.
Amen.
Zote, zote, zote. Help us sit. Yeah, just do your work. Hiyo ni Chebet alifunga, si ndio? Eh? Hiyo najua ni Chebet. Anafungaga ni si kama anafunga jela. Give me a bottle of water. Fungua, kunywe. Why are you giving me without opening it? Deacon ameenda wapi? A deliverance for one is a deliverance for all.
For all.
Let you be delivered the same way in Jesus' name.
Amen.
Kunywa mama. This is what I live for. When I see God deliver you like this, I feel like I live for a purpose.
Hallelujah.
Akiona Mungu akiwakomboa namna hii, anahisi anaishi kwa kusudi fulani.
I live for the humanity.
Anaishi kwa ajili ya wanadamu.
Wazungu wanasemaje? Wazungu wanasemaje humanity? Uliza huyu, wewe uko hujaenda Europe wewe? Ama hujaenda America? Hebu uliza jirani humanity wazungu wanasemaje?
Humanity wote wazungu wanasemaje?
Eh? Eh? Wanasemaje?
Humanity.
Ha? Ah, hiyo ni Kiluya. Hiyo si Kizungu. Mtu sema humanity.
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 Hata hujui hiyo, sasa utaenda Ulaya siku gani?
Kesho.
Somebody say I live for the humanity.
I live for the humanity.
I live for the humanity.
Hata hujasikia kitu.
Ndio hiyo.
Haya, funga mama.
Kuja na meli.
I live for the humanity. Okay, stand up. Take the water for her.
Chukua maji kwa ajili.
Karisa, habari? Ujambo Karisa?
Mimi si Karisa.
Eh?
Mimi si Karisa.
Umeniambia hapa wewe ni Karisa. Eh? Wewe si Karisa?
Hapana.
Ameniambia yeye ni nani?
Karisa.
Hebu uliza hawa kama nadanganya. Hebu waulize nimesema mimi ni nani?
Nimesema mimi ni nani?
Karisa.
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 Karisa Amba.
Kwani ulikuwa umechanganyikiwa?
Mimi si Karisa.
Eh? Unasema?
Mimi sio Karisa.
Umeniambia uko kwa chama ya kukula watu. Umeniambia ulitoa huyu kwa ndoa yake. Umemshikilia kizazi asiwahi pata mimba. Eh? Nini ilifanyika na ndoa yako mama? Unaitwa nani?
Naitwa Fei.
Eh?
Naitwa Fei.
Fei. Fei, nini imefanyika na ndoa yako?
Siwezi kuelezea vizuri kwa sababu hata mimi mwenyewe sielewi vile ilifanyika. Yaani nilitoka tu hivyo hivyo.
Ulitoka kwa ndoa? Okay. Ukaenda?
Akaniambia huyo bwana, akaniambia we nenda kwa dadako, ukakae kwa dadako kwanza, niangalie mambo venye ataenda nyumbani. Yeye na mamake walikuwa wamekosana, sasa alikuwa anataka kuangalia shida iko wapi. Hasa nilivyoenda kukaa kule hivyo hivyo ndo ikaisha hivyo hivyo.
Ambia jirani mama na kijana hawakukosana.
Mama wa kijana hawakukosana.
Mama na kijana hawakukosana.
Wewe ndio ulikuwa ufanye nini?
Uende.
Utoke.
Wewe ndio ulikuwa ufanye nini?
Uende zako.
Uende.
Aha, na kuzaa?
Sijawahi zaa.
Hujawahi zaa. Umetafuta kweli kweli? Na mbinu zote hakuna.
Hakuna.
Alafu iko mjinga ingine hapa ataniuliza OJ altar ni nini? Si ndio?
Wako hapa.
Iko pumbavu mwingine hapa atauliza huyo nabii OJ anakomboaga sijui altar, altar, altar ni nini? Wewe unaniuliza altar ni nini? Mtu ameenda kwa ndoa yake, ametolewa bila sababu yenye hata haelewi mpaka leo. Mimba ametafuta hii miaka yote hakuna. Ambia jirani acha ujinga yako hiyo.
Wacha ujinga yako hiyo.
Ujinga yako hiyo.
Vitu hujui usituulize maswali hapa, ni wewe hujui. Wewe unafikiria mtu kama huyu atasaidiwa wapi? Kama kuna mtu alimfunga ndoa hataki kumuona hata na mtu unamuona anamulika kwa kioo. Hata sahii akipata mtu tu kioo inaonyesha amepata, inapigwa. Sasa Karisa unamjua?
Namjua.
Ni nani huyo?
Ni shemeji yangu.
Shemeji yako. Sasa unataka nini? Unataka Mungu akufanyie nini?
Nataka Mungu anifungue
Ili?
ili nipate ndoa nyingine.
Ili?
Nipate ndoa nyingine.
Upate ndoa nyingine. Haya, umefunguliwa, enda upate nyingine. Kuanzia leo hawatakuona kwa kioo tena.
Amen.